Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Wakazi wa vijiji vya Kata ya Mondo na Koromije Wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wameondokana na adha ya kuishi kwenye nyumba duni kwa kuchangishana na kujenga nyumba bora. Reuben Melomu na Joyce Mpemba ni miongoni mwa waliojenga nyumba bora kupitia kampeni za kutokomeza nyumba za nyasi inayoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Kivulini, na hapa wanataja baadhi ya adha walizopata kabla ya kujiunga kwenye vikundi vya kusaidiana kuboresha makazi.
Zamani tulikuwa tuna maisha magumu, tulikuwa tunalala kwenye nyumba za manyasi zilizojaa kupe na kunguni, pale pale kitanda hamna, tunakata miti mnaweka ngozi. Basi baada ya kutoka huyu akaomba, mimi nimealikwa kwenda mahala fulani, kwenda kwenye harambee. Alipofika huko akaona maajabu. Kikundi kile kilikuwa kinatoa mabati na 900,000, kikundi cha huko. Na mwenyewe sasa akaanza kuwashirikisha wenzake, mlionaje huko? Tumeona maajabu huko, na sisi tufanye. Tukaanza kufanya. Walikuwa kama wana kikundi 30, wakawa wanachangiana kumi kumi kwa 300,000. Wanamuuliza, tukuletee nini? Nileteeni simenti au mabati au mbao, bila kumpa mumewe hela hiyo. Basi sasa mama akafikiwa, kachangia, mbu hakuna, nimeweka waya, ninalala raha mstarehe.
Mimi nilianza na nyumba hii kabla sijajiunga na kikundi cha Baponyamaswa. Nilikuwa nalala humu mimi na watoto na mbuzi na kondoo pamoja na kuku. Mvua zinapokuja zilinisumbua sana, ilibidi tuweke ngozi kichwani kujikinga pamoja na watoto tumekusanyika. Hivyo kikundi kilipoamua kuanza kujengea nyumba, tulianzia na nyumba hii hapa ya tope. Baada ya kumaliza hayo, tukapata usajili kutoka maendeleo ya jamii, wakatuwezesha mfuko wa wananchi, tukaanza kujenga nyumba za kisasa ambazo ni hizi hapa.
Mafanikio ya kujenga nyumba bora yameibua mahitaji mengine ya huduma za kijamii ikiwemo nishati ya umeme kama anavyosema Yoel Ruben.
Wageni mliofika hapa mtusaidie angalau tupate moto, wapendwa, tunakoswa. Maana kikundi sasa hivi kina matazamio mengi. Viongozi wetu tukipata umeme tutashukuru sana.
Wakizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kuboresha makazi iliyofanyika kijiji cha Koromije Agosti 21 mwaka huu, Mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Kisena Mabuba na Yasini Ali kutoka Kivulini wanaelezea mikakati iliyotumika kufanikisha kampeni ya kutokomeza nyumba za nyasi wilayani humo.
Tulipoona tatizo hili lipo, tukaanza kuunda vikundi, na kwa kutumia ile 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri tulitoa 4%, na kuna vikundi hapa vya Koromije tumetoa si chini ya milioni 30 kwa ajili ya kuboresha makazi ya kina mama. Lakini kama sio hivyo, akina mama wamekuwa ndio mstari wa mbele kuhakikisha kwamba makazi yao yanaboreshwa. Wanasema tupa nyasi weka bati, tupa nyasi weka bati. Wanasema nyasi ni za kula mifugo, na sisi tumeamua lazima tufanye mabadiliko mahususi ya kubadilisha nyumba kutoka kwenye nyasi kwenda kwenye bati.
Katika kuhakikisha wananchi wa Misungwi wanaishi katika makazi bora, wilaya imeweka mikakati mbalimbali ili kufikia malengo ya uboreshaji wa makazi ya nyumba bora kwa kutumia teknolojia rahisi. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya teknolojia rahisi katika ujenzi wa nyumba bora kwa kutumia rasilimali zilizopo katika maeneo yetu. Mfano ni uchomaji wa matofali kwa kutumia pumba za mahindi.
Lakini pia tunaendelea kuelimisha na kuhamasisha wananchi kupima maeneo yao ili waweze kupata haki miliki, hivyo kujenga nyumba bora kwenye maeneo rasmi yaliyopimwa.
Tumekwenda Misungwi tarafa 4, kata 27, vijiji 114, vitongoji 724, tukitumia mbinu bunifu na asili. Zimetumika ngoma kama mnavyofanya, ngonjera, maigizo, midahalo, makongamano mashuleni, makanisani, na tumeweza kutoa elimu na stadi ambazo zimesaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tukitaka tufanikiwe pia ni vema tukaenda sambamba na vyombo vyote vya habari, vitatusaidia sana.
Akizindua kampeni hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. John Jingu ameahidi kuwa serikali itashirikiana na wananchi katika kampeni ya Piga Kazi, Boresha Makazi inayolenga kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na makazi bora.
Fanya kazi ambayo inaonyesha ile kauli ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiisema mara kwa mara, tukiamua tunaweza. Tumeona akina mama wametuonyesha hapa, walikuwa kwenye makazi duni, nyumba duni. Kwa lugha yao wanasema kulikuwa na kunguni, chawa na kila kitu. Kwa lugha yao wanasema kulikuwa na kupe kiasi kwamba huwezi kulala kwa raha. Lakini tumejionea wenyewe nyumba nzuri, nyumba za kudumu, na wenyewe wanasema wanaacha alama jangwani, alama ambazo hazitaisha mpaka watoto na vijukuu na vitukuu vitavikuta. Nyumba za kisasa, nyumba bora. Nyumba bora zinaleta maisha bora. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kuwawezesha, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nyie kutatua changamoto mbalimbali zilizopo kama ambavyo tumeonyesha kwenye hizi changamoto za makazi.
Kupitia kampeni hiyo, serikali inalenga kupunguza kaya zenye makazi duni kwa asilimia 50 kutoka asilimia 15.9 za sasa hadi asilimia 8 ifikapo mwaka 2022.
Kauli mbiu yetu wana Misungwi,